Hamna anaye enjoy. Yaani michezo ya kitoto tu yani. Bora tungeenda sehemu yetu tuliyozoea, piga monde, kula maji. Eh? Kila mtu angekuwa happy sasa hivi. Kuja wacheza cheza kama vichaa.
Hivi ni kila muda ni lazima tu tunywe masanga ndugu yangu? Eh? Kuna muda kuna vichwa vinahitaji kupumzika pia. Kwa sababu hivi vitu tunavyoendeleza hivi kutumia sana vitakuja kutuua siku moja.
Bado utaishi milele.
Sikizeni ndugu zangu. Masuala ya pombe, masuala ya kufa, kila mtu atakufa. Actually mwanaume siku zote alivyoumbwa ni mtu wa kufa mapema tu. So of course hiyo ndo nature ya mwanaume. Kwa hiyo nadhani kuna vitu vya msingi zaidi ya kuvijadili badala ya sisi kubishana.
Sahi.
Ina maana mnataka tuanze kushare matatizo yetu ya nyumbani kwetu hapa? Tuambiane matatizo ya nyumbani ama?
Oh. Unajua wanasema ndoa ni za watu wawili. Watu wa? Yaani wewe na mwenzio nyumbani kwako.
Kwani ameoa? Sisi ndo tumeoa, anaanza kutushauri sisi.
So mimi ninachojua nyie hakuna lolote kinachowasumbua. Ni madrama tu ya wake zenu makwenu huko basi.
Ha? Na wewe?
Hebu tuambie kwanza, Jalia anaendeleaje?
Eh.
Jalia anaendelea?
Kama wewe mwenzetu.
Ah, no, ndakuzingua.
Mzingue.
Ndakuzingua na kwambia.
Sikiza, sikiza ni
Huu mwili unamsumbua nini huyu?
Subirini basi kwanza.
Wewe si ulikuwa uko sawa wewe?
Wewe msumbue, wewe umzingue.
Subirini basi.
Wewe Jalia unamjua wewe?
Wewe sinaongea damu.
Wewe vipi?
Sinaongea. Nataka kufanya vitu vya ajabu namna hii rafiki zangu.
Tulia.
Ndio tumefikia huku.
Kamkubwa tunapoendea tutamfunga mtu kamba.
Mimi nakuheshimu.
Naona kabisa.
Kitu cha msingi tulipaswa sisi tujiulize, hizi situation ambazo tuko nazo tunatoka vipi, solution iko wapi? Na sio sisi wenyewe kugeuziana vibao, tunaanza tunataka tupigane vita wenyewe.
Wewe si unamsikia mdomo wake huyu?